Waligani mwanamichezo, nawe ambaye unaendelea kutufuatilia, kama bado hujaungana na familia na michezo, basi nikusihi usubscribe usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapo kuwekea. Mnyama amekufa katika dimba la Lake Tanganyika kule mwisho wa reli Kigoma, ambapo amekubali kichapo cha penalty ambazo zimeamua mchezo huo baada ya kutamatika kwa dakika 90 kwa bao 1-1. Simba anaaga mashindano haya ni mara baada tu ya siku chache kutoka katika michezo ya ligi ya mabingwa barani Afrika hatua robo finali, baada ya kupokea kichapo na Ahly, hivyo karudi Kigoma kapokea kichapo kingine, katolewa katika kombe la CRDB Federation Cup. Hivyo Simba saizi anang'ang'ania ligi kuu Tanzania bara, katolewa Mapinduzi, katolewa ligi ya mabingwa barani Afrika na katolewa katika kombe hili la CRDB Federation Cup. Simba wanaendelea kumgulia maumivu baada ya michezo kadhaa, michezo ya ligi ya mabingwa barani Afrika na leo tunaona akitolewa katika mashindano haya ya CRDB Federation Cup. Hii inatuma salamu kwa mashabiki kwamba timu yao ni mbovu, timu yao bado haina muunganiko, timu yao bado ina shida kwelikweli. Ally Kamwe anasema walienda kule Kigoma kwa ajili ya kufanya umbea, ndiyo kitu imewaponza Simba. Wamechukua muda mwingi kuanza kuijadili klabu ya Dar es Salaam Young Africa, lakini pia wamesahau majukumu yao na kupelekea kupoteza katika mchezo huo. Wachezaji wamechoka, wachezaji hawajitumi. Tumewaona Saido ambaye amekuwa na kiwango kibovu, tumemwona akicheza vibaya siku ya leo, licha ya Fred Kouablan kuja kupindua matokeo na ikawa 1-1, lakini bado Simba imeendelea kupata tabu ndani ya dimba la Lake Tanganyika. Mashujaa wanaiondoa Simba baada ya kupita muda kadhaa. Mashujaa wamekuwa wakitolewa sana na Simba Sports Club, wamekuwa wakiadhibiwa bao nyingi tu na Simba Sports Club. Leo wanakuambia unyonge sasa basi, na wamemtoa Simba Sports Club katika mashindano haya ya CRDB Federation Cup. Nini hatima ya Simba? Nini hasa Simba anakwama katika michezo hii? Lakini pia Simba wapi kuna tatizo? Tuandikie kwenye upande wa comment, lakini pia kama bado hujasubscribe basi ni usubscribe usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapokusogezea.